Muungano wa upinzani CORD na washirika wake katika vuguvugu la Okoa Kenya unaendelea kukusanya sahihi za wapiga kura angalau milioni 1 ili kuunga mkono pendekezo lake la kuifanyia katiba marekebisho katika vipengee vinavyohusiana na ugatuzi, sheria za uchaguzi na ardhi. Lakini shughuli hiyo imeibua upinzani na mbunge wa Kieni Kanini Kega anatarajiwa mahakamani siku ya Jumatano kutaka isitishwe. Mbunge huyo anadai Wakenya hawapewi taarifa kamili kuhusu masuala yatakayopewa kipaumbele katika kura ya maamuzi inayopendekezwa kabla ya kutia sahihi.
Mimi nitakuwa naomba mahakama kwamba wasitishe kwanza, wasimamishe kuchukua sahihi. Kwanza walete mswada, watengeneze mswada, waeleze Wakenya kinagaubaga, ili kama Mkenya anatia sahihi katika stakabadhi hizo awe anajua anatia sahihi nini.
Lakini wataalamu wa vuguvugu la Okoa Kenya wanasema sheria imefuatwa kikamilifu.
Katika kila kitabu kuna kielezo ya masuala ambayo tunahitaji katika katiba, na katika kila page ambayo mtu anaweka sahihi, kio kielelezo kimetiwa kwa upana, na kila mtu ambaye anatia sahihi anaelewa ya kwamba wanakuja kuunga mkono suala ambalo limeelezwa kwao.
Kega pia anaitaka mahakama kutoa tafsiri ya utaratibu wa kuifanyia katiba marekebisho na kudai kuna ulaghai katika shughuli ya Okoa Kenya ya kukusanya sahihi za wapiga kura.
Kwangu, constituency yangu ya Kieni, kuna watu wanazunguka huko wakisema kwamba kuna mashamba ambayo itatolewa, ili hali hiyo sahihi yenyewe inapelekwa kuunga mkono kwamba wao wanaunga referendum mkono.
Si kusema sababu mtu ametuunga mkono katika kutunga mkono katika kuanza hili jambo, hilo ndilo mwisho la mambo. Pale mwishoni bado lazima tumletee draft bill na lazima atapiga kura katika hiyo draft bill. Kwa hivyo kama tutabadilisha lolote, huyo mtu atakuwa na fursa la kutuangusha, sababu atakuwa akielewa kwamba tulitokana na jambo ambao alikuwa akiunga mkono.
Na huku mahakama ikitarajiwa kutoa uamuzi kuhusu masuala ya utaratibu wa kura ya maamuzi, serikali inazidi kutoa vivutio mbalimbali kwa wawakilishi wa kaunti ili walipige teke pendekezo la kuitia katiba kiraka. Naibu wa Rais William Ruto amesema wawakilishi wa kaunti watajumuishwa kwenye kamati spesheli inayoratibu ugavi wa rasilimali kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti IBEC. MCAs pia watapewa magari, afisi na mkopo wa kununua nyumba kama walivyopendekeza katika kikao cha Bomas siku ya Jumamosi.
Members of counties of assembly have been underestimated for a very long time. But I was very proud to see them on Saturday when they said that they want to be empowered so that they can prosecute their responsibilities of representation and oversight in counties.
Wawakilishi wa kaunti wana usemi mkubwa katika harakati za kuifanyia katiba mabadiliko, kwani pendekezo lolote la kura ya maamuzi sharti liungwe mkono na angalau mabaraza 24 ya kaunti kati ya 47. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.